3 billion shillings ya kujenga barabara Kikuyu. Hakuna barabara imejengwa Kikuyu. Wewe ukisimama pale Githunguri, inatakana utuambie hivi Kimani Ichung'wah, hizo barabara zilikuwa zimewekwa kwa budget, ni utuambie zilikuliwa na William Samoei Ruto ama wewe ndio ulikula. Na nataka kuambia hivi wakina Sudi, mkuje Mount Kenya hata 600, mkuje asubuhi, mkuje saa 7, mkuje jioni, hamutabadilisha kila kitu yoyote. Juu sisi tushajua mnakuja na pesa na magunia, na sisi tunataka pesa. Mkuje nazo, msikuje nazo, sisi wa Kikuyu tunajua kura mahali tutaweka. Na sisi once ujiunge na huyo bwana kitendawili, sisi tunataka kuambia kuunga Ruto mkono ni kama kusupport shetani. Sisi kitu yoyote Ruto ako nayo, sisi tunajua hii imetoka kwa shetani, na sisi tunaiepuka jinsi tunaepuka shetani. Tunataka kuambia hivi William Samoei Ruto, ni high time uchange. Juu wamama wanalia, ukienda kwa mahospitali wamama hawana dawa. Na wewe saa hii umetubebea muhuria pale, umetuwekea pale ati ndio daktari mkuu Duale, Minister for Health. Na wewe Duale bado unaenda kuingililia Malala ati anafanya siasa na yeye si mwanafunzi. Juzi mnasema ati shule ya Butere iingiliwe, mwanaume asiingie kwa hiyo shule. Kwani unataka kuniambia kuanzia kwa watchman mpaka kuku mpaka sijui principal mpaka mwalimu yote wote wakuwe wanawake? Wakitoka pale kwa ile Butere Girls wataenda kuolekea wanawake wenzao. Muache kupromote gayism kwa hii nchi. Hiyo ni kupromote gayism. Muache wananchi, watoto wafundishwe na mtu yoyote mwenye ako na maadili mema, na Malala ako na maadili mema. Na mimi nataka kuongelelea pale jana Gachagua wetu. Watu wa Kajiado, munapigia kelele Gachagua wetu. Munataka nyinyi watu wa Kajiado, nataka tafadhali watu wa Kajiado, sisi Gachagua ndio Yesu amebaki hapa Kenya. Juu huyo ndio the only truthful man mwenye anasema ukweli, anaongea ukweli mchana jua ikiona. So watu wa Kajiado tunasema hivi, kama wanasiasa wanawatumia kupiga Gachagua, kuwampigia kelele, hizo siasa muachane nazo na mshike kura mupigie Gachagua. Nikimalizia nataka kusema hivi, sisi tunasema hivi, mahali popote utaona UDA ujue shetani ametembea akiwa uchi. Ukiona 2027 UDA mahali popote, tuhakikishe hao watu wamefunga virago wameenda nyumbani. Na wewe wa Muratha Kiambu, this is the warning from John 45. Nataka kuambia hivi, sisi kama watoto wavulana tulijenda ya boy, tulikuwa tumekupenda sana, manake ulikuwa unapigania gender equality ya mwanaume. Lakini nimekuja kujua wewe umekuwa malaya wa siasa. Sasa wewe umepigiwa kelele Githunguri, umerudi huko jana wamekupigia kelele. Kwani wewe husomi kwamba wananchi hawakutaki? Na sisi tumesema hapa Kiambu, Wamuratha hatutakupigia kura tena. Jambo lingine nataka kuambia hivi, security, interior security, Murkomen. Murkomen, jana nimekusikiza sana ukiongea pale Elgeyo Marakwet, ukiwa pale South Keiyo. Elgeyo Murkomen ulisema kwamba sisi tuna incite wanafunzi wasipende viongozi wao, wasipende walimu wao, wasipende sijui wakina church pastors. Tunataka kuambia hivi, hii Kenya mtu tunachukia ni mtu mmoja. Adui wa wananchi ni mmoja. Adui wa mwananchi ni William Samoei Ruto. Na hapo ndio tuko na hatubanduki. Ruto ndio shida yenye watoto wa mama hawapati linda mama. Ruto ndiye adui wa SHA. NHIF ilikuwa inafanya kazi mzuri. Yeye akakuja na jina ingine, sijui inaitwa SHA. Yule girlfriend wake mwenye alikuwa high school akamwacha. Huko mara akaenda pale kwa university model. University model HELB ilikuwa inafanya kazi mzuri sana. William Samoei Ruto amekuja sijui na classes, sijui level 5, sijui 2, sijui 1. Ruto hauna thermometer ama ni kiini ya kupanga jinsi ya kujua nani ako maskini zaidi na nani hayuko maskini.
Wewe ulisema pesa mfukoni. Hatukuwa tunajua pesa mfukoni ni ya Atwoli, hatukuwa tunajua pesa mfukoni ni ya Kindiki, hatukuwa tunajua pesa mfukoni ni ya hao watu unatembea nao wakina Sudi, wakina Farouk Kibet, hao watu wenye alimalizia class 6. Pesa mfukoni tuna supposed to kuwa na pesa saa hii. Si pesa maybe ulikuwa unasema pesa kwa Mbugua. Huyo unatembea nao makateli unatembea nao. William Samoei Ruto, nilikuambia PhD inamaanisha permanent head damage. Na hiyo inamaanisha kichwa yako iko damaged. So wacha kutusumbua akili na usikie wale watu wako wasomi na Mungu anawaonekania na wamepakwa mafuta. Bunge eh? Bunge ya.
Yeah.
Karibu mbunge mwenzangu.